Ndugu zangu wa Tanzania, sote tumekuwa mashahidi. Kila kundi ndani ya nchi yetu, kila sekta ndani ya nchi yetu, hakuna pahala ambapo marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli hakuacha alama, iwe kwenye vituo vya afya, iwe shule, iwe kwenye miundombinu ya barabara, iwe kwenye usafiri wa anga, iwe kwenye viwanda, iwe kwenye ukusanyaji mapato, kwenye maeneo yote, kila pahala amewacha. Ni vigumu sana kusimama hapa kujaribu kuyachambua, maana hutoyamaliza, utachukua muda mrefu sana. Unaweza ukamaliza siku nzima usifike hata robo ya namna Dr. John Pombe Joseph Magufuli alivyolitumikia taifa kwa uzalendo mkubwa. Niendelee kuwaomba sana Watanzania, tuendelee kushikamana sana katika kulijenga taifa letu. Tayari mpendwa wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ametuonesha njia, ameliwacha taifa hili likiwa salama, ameliwacha taifa hili likiwa na heshima kubwa sana. Tuliona alitutoa kwenye uchumi wa chini na kutuweka katika uchumi wa kati kabla ya muda ambao umetabiriwa na wataalamu. Ni jambo kubwa sana. Heshima ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli itaendelea kukumbukwa milele na milele.
Naitwa Wallace Mashanda, natokea Karagwe, ni mwenyekiti wa halmashauri. Kwanza niseme poleni na niseme kwa kweli tunayo mambo mengi ya kumkumbuka hayati marehemu John Pombe Magufuli, mengi sana, na hasa kwa Karagwe amefanya kazi kubwa. Kwanza ametusaidia kukamilisha barabara ya lami kutoka Bugene hadi Kasulu, lakini pia ametusaidia kujenga hospitali ya wilaya, kusaidia kukarabati chuo cha ufundi cha KDVTC, ametusaidia kupeleka fedha nyingi za elimu bure mashuleni, lakini pia fedha nyingi za kumalizia miradi, vyumba vya madarasa, maabara, madawati na kadhalika kwenye shule za msingi na sekondari. Kwa hiyo tunayo mambo mengi ya kumkumbuka, lakini pia kutetea wanyonge. Kila alipokuwa akitoa maelekezo, sisi halmashauri tulilazimika kufuata maelekezo ya kuwapunguzia kodi wanyonge, kuhakikisha kwamba watu wanaishi kwa uhusiano na urafiki na kujenga taifa zaidi.
Jina naitwa Mgisha Anseri, mimi ni diwani wa halmashauri ya wilaya ya Karagwe. Kwa kweli tunasikitika sana kumpoteza kiongozi wetu mkuu wa taifa letu katika changamoto za utatuzi hususan upande wa maji. Kiukweli mpaka sasa hivi rais wetu ameacha mradi mkubwa ambao unaenda kutekelezeka kwa bilioni 70 na tayari wakandarasi walishafika na huo mradi unaenda kutekelezeka mwezi wa 5. Kwa hiyo tuna imani na tunaamini kwamba hapo baadaye kutakuwa na maji ya kutosha katika wilaya yetu ya Karagwe, ambayo yeye kama yeye rais wetu ndiyo ameweza kufanikisha hilo zoezi na hiyo changamoto inaenda kuisha. Kwa kweli rais wetu amefanya kazi kubwa katika taifa hili ndani ya miaka 5 na miezi 5 aliyoifanya, utafikiri miaka zaidi ya miaka 30. Ni rais ambaye alikuwa anaungwa mkono na mataifa yote. Hata ukiangalia hapa waandishi wa habari kutoka mataifa mbalimbali walikuwepo. Kwa maana hiyo rais wetu tutamkumbuka daima. Sina mengi, nina machungu mengi kuhusiana na rais wangu, nimeumia sana.
Kwa majina mimi naitwa Merinia K. Abel, ni mwenyeji wa Tarime mkoa wa Mara. Kwa Dr. Magufuli amekuwa ni kiongozi ambaye amewapa fursa vijana. Ukiangalia serikali ya Magufuli imekuwa na vijana wengi sana. Kwa nini nikaamini vijana? Kwa sababu vijana siku zote ni watu wenye nguvu, ni wachapakazi na wamekuwa waaminifu katika serikali yetu. Kwa hiyo tumejifunza mengi kutoka kwake, na ninachokiamini kwamba vijana tutaendelea kumwenzi kwa mengi, kwa kufanya kazi katika sekta mbalimbali, na nadhani Tanzania yetu itafika mbali kwa kuishi misingi aliyoiacha Dr. Magufuli. Mwanamke kujiamini ilianzia alipomteua makamu wa rais kuwa Mheshimiwa Samia Suluhu mwanamke. Kwa hiyo wanawake wote walijua kwamba Wanaweza. Na ndio maana ukiangalia majimbo mbalimbali saa hizi wanawake wamesubutu kugombea wabunge na wapo bungeni.
Mimi kwa jina naitwa Ahmed Harun Anubi. Nimefika hapa Chato tangu siku ya jana, nimekuwa katika msafara pamoja na wenzangu. Mimi naishi Kahama, ni mwakilishi wa International Istiqama ambayo iko nchini Omani, lakini vile vile ni kiongozi katibu wa kamati Masjid Al-Wahab. Kwa hivyo kufika hapa nimekuja kwa ajili ya kumwaga rais wetu mpendwa, Rais John Joseph Pombe Magufuli ambaye ni mzaliwa hapa Chato, na leo kazi hii imefanyika kumwaga. Ni kwa nini tumefika hapa? Tumefika hapa kwa malengo makubwa kwamba yeye tumeshirikiana naye katika kila jambo ambalo la kheri ya kushirikia, kuweza kuhudumia jamii. Marehemu rais aliwapa vijana kazi katika serikali yake, hata katika nyanja mbalimbali za kijamii. Kwa sababu gani? Vijana aliwaona kwamba ndio nguvu kazi, ndio nguvu kazi. Kwa hivyo kwa nguvu zao alizokuwa anawapa vijana waliweza kufanya mambo makubwa. Kwa hivyo mimi kama kiongozi katika kuongoza watu imani, na naliomba hili katika serikali ambayo tumekuwa nayo kwamba ilishikilie kama alivyokuwa mtangulizi wao, ili kusudi tuweze kwenda katika sambamba kama vile alivyokuwa anafanya yeye. Na haya nimesikia leo katika hutuba za mmoja wa viongozi, yani makamu wa pili wa rais Zanzibar, ameongea habari hii kwamba alivyokuwa anaongoza Magufuli, basi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na uongozi wake wote wataongoza vile vile kwa kufuata nyendo zake. International Istiqama ndani ya Tanzania nzima, ukienda Dar es Salaam, ukienda Mwanza, ukienda wapi, mikoa yote ya Tanzania wapo ambao ni wawakilishi na wanafanya kazi za kuweza kuhudumia jamii. Moja ya kazi zinazofanyika, wanahudumia watu maskini, wanatoa mitaji kwa watu maskini, wanawajengea watu ambao nyumba zao zimeharibika, labda wazee, lakini vile vile inachimba visima katika vijiji vya aina mbalimbali, na vile vile kutengeneza nyumba za Mungu, yani misikiti, kwa ajili ya kuwaandalia watu imani za kuweza kumtambua Mungu ili kusudi amani iweze kupatikana. Hii ndio kazi kubwa ambayo International Istiqama inashughulikia ndani ya Tanzania, lakini sio Tanzania tu, bali taasisi hii imejishamiri katika mazingira, yani dunia nzima, ni kwa ajili ya kusaidia jamii kwa ujumla. Lakini kwa Tanzania ni mikoa yote ipo International Istiqama inafanya kazi hizi.